Mwanasheria Mkuu wa Serikali Profesa Adelardus Kilangi amewasilisha hoja kwa mara ya pili ya Muswada wa Sheria Mabadiliko ya Sheria Mbalimbali namba 3 ya mwaka 2021 Juni 30, 2021 Bungeni Dodoma. Ameeleza lengo na nia ya serikali juu ya kufanya marekebisho ya sheria 14 ili kuruhusu utekelezaji wa miradi ya kimkakati ikiwemo ni kuashiria rasmi kuanza kwa mradi wa bomba la mafuta kati ya Tanzania na Uganda. Muswada huo umejumuisha marekebisho ya sheria 14, kati ya hizo ni sheria ya mawasiliano, sheria ya mazingira, sheria zilizopo katika serikali za mitaa na halmashauri, sheria za barabara, reli, sheria za mashauri ya serikali, sheria za bima na sheria za usimamizi wa rasilimali, ambapo marekebisho mengi yanayoenda kufanywa si kubadilisha bali kulipa nguvu Baraza la Mawaziri katika usimamizi wa utekelezaji wa vifungu vilivyotajwa kwenye sheria 14 zinazofanyiwa marekebisho visihusike katika kuathiri miradi mikubwa ya kimkakati na utekelezaji wake.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kutoa maelezo ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali kuhusu Muswada wa Sheria ya Marekebisho ya Sheria Mbalimbali namba 3 wa mwaka 2021, yani the Written Laws Miscellaneous Amendments number 3 Bill 2021 katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mujibu wa kanuni ya 99 ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la mwaka 2020, naomba kutoa hoja kwamba muswada wa sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali namba 3 wa mwaka 2021, yani the Written Laws Miscellaneous Amendments number 3 Act 2021, kama ulivyorekebishwa kwa mujibu wa jedwali la marekebisho, sasa usomwe mara ya pili na bunge lako tukufu lijadili na hatimaye lipitishe muswada huu kuwa sehemu ya sheria za nchi. Mheshimiwa Naibu Spika, awali ya yote naomba kabla ya kutoa maelezo kuhusu mswada huu nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia neema zake na kutuwezesha kukutana tena katika mkutano huu wa tatu wa Bunge ambao unakamilika leo. Naomba pia nichukue fursa hii kumshukuru tena Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha kusimama mbele ya bunge lako tukufu kuwasilisha bungeni muswada wa sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali namba 3 wa mwaka 2021, yani the Written Laws Miscellaneous Amendments number 3 Bill 2021. Mheshimiwa Naibu Spika, niruhusu nitumie nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuapishwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuendelea kuiongoza nchi kwa malengo, ujasiri na uzalendo wa hali ya juu. Nampongeza pia Mheshimiwa Dr. Philip Isdori Mpango kwa kuteuliwa kuwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aidha, niwapongeze Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa Mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mawaziri wote kwa kazi kubwa wanayoifanya katika kuwaletea maendeleo wananchi wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Vile vile niwapongeze viongozi mbalimbali walioteuliwa na Mheshimiwa Rais pamoja na wabunge wapya waliochaguliwa kuwakilisha wananchi na kuwakilisha katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aidha, kwa masikitiko makubwa natoa pole kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Dr. Philip Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, viongozi na wananchi wote kwa kuondokewa na aliyekuwa Rais wa awamu ya tano wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Magufuli aliyefariki dunia mnamo tarehe 17 Machi mwaka huu, na pia aliyekuwa makamu wa kwanza wa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Mheshimiwa Maalim Seif Sharif Hamad, na aliyekuwa katibu mkuu kiongozi Mheshimiwa Balozi John Kijazi, pamoja na viongozi wengine waliotutangulia mbele ya haki katika kipindi hiki. Mwenyezi Mungu azilaze roho zao mahali pema peponi. Amina.
Mheshimiwa Naibu Spika, ninawashukuru pia mawaziri wote kwa ushirikiano wanaoipatia Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali katika kutekeleza majukumu yake. Aidha, napenda kuchukua nafasi hii kukupongeza wewe mwenyewe, kumpongeza Mheshimiwa Spika na wewe Naibu Spika na waheshimiwa wenyeviti wa Bunge kwa kuongoza na kusimamia vikao na mijadala ndani ya bunge letu kwa umahiri na kwa kuzingatia sheria na kanuni zinazoliongoza bunge hili. Ninawapongeza pia waheshimiwa wabunge kwa kuendelea kutekeleza ipasavyo wajibu wao wa kikatiba wa kutunga sheria pamoja na kuisimamia serikali. Ninaishukuru Ofisi ya Bunge na wabunge wote kwa ushirikiano mnaoipatia Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, ninapenda pia kuchukua nafasi hii kuwapongeza watumishi wote wa Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali, nikianzia na Naibu Mwanasheria Mkuu wa Serikali Dr. Evaristo Emmanuel Longopa kwa kuendelea kutekeleza vyema majukumu na kazi za Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali, ikiwemo kuandaa mswada huu ambao ulisimamiwa kwa karibu sana na Bwana Honorius Njole ambaye ni mwandishi mkuu wa sheria akishirikiana na waandishi wa sheria wa Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Tunatambua na tutaendelea kuhakikisha kuwa tunatekeleza majukumu yetu kwa weledi, ufanisi na kwa kuweka mbele maslahi ya nchi yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusu mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali namba 3 wa mwaka 2021, yani the Written Laws Miscellaneous Amendments number 3 Act 2021, ambao uko mbele ya bunge lako tukufu, ninapenda kuishukuru sana kamati ya kudumu ya Bunge ya Katiba na Sheria inayoongozwa na Mheshimiwa Najma Murtaza Giga, mbunge wa viti maalum, pamoja na wajumbe maalum walioteuliwa kuungana na kamati hii kutoka kamati mbalimbali za kudumu za Bunge kwa ushirikiano na ushauri waliotupatia wakati wa kupitia mswada huu mbele ya kamati hiyo. Kamati hii ilifanya kazi kubwa na nzuri sana ya kuchambua mswada huu kwa umakini na kuishauri serikali kuboresha mswada huu. Na serikali imezingatia ushauri wa kamati na imeleta jedwali la marekebisho kwa kuzingatia ipasavyo ushauri huo muhimu. Mheshimiwa Naibu Spika, kama unavyofahamu, tarehe 26 Mei 2017 serikali za Uganda na Tanzania zilisaini mkataba, yani Intergovernmental Agreement, kwa ajili ya mradi wa ujenzi na uendeshaji wa bomba litakalosafirisha mafuta ghafi kutoka wilaya ya Hoima nchini Uganda hadi Chongoleani, Tanga, Tanzania. Kufuatia kutiwa saini kwa mkataba huo tarehe 20 Mei 2021, serikali ya Tanzania ilisaini mkataba mwingine, yani Host Government Agreement, na kampuni ya bomba la mafuta ghafi, yani EACOP. Hali kadhalika tarehe 11 Aprili 2021 serikali ya Uganda ilisaini mkataba kama huu na kampuni hiyo ambayo ndiyo itakayosimamia na kuendesha mradi huo. Mikataba hii yote kwa pamoja imeainisha masharti ambayo yanazitaka nchi zote mbili kutunga sheria mpya au kuzifanyia marekebisho baadhi ya sheria zao kwa lengo la kuwezesha utekelezaji wa mikataba hiyo. Na kwa msingi huo, marekebisho yanayopendekezwa katika mswada huu yanalenga kuwezesha kuanza kwa kutekelezwa kwa mradi huo. Kwa kuzingatia mazingira ya Tanzania na hasa uwezekano wa kuwepo kwa miradi mingine kama hii, serikali imeona ni vema kufanya marekebisho ya sheria mbalimbali kuwezesha utekelezaji wa mkataba huo na mikataba mingine ya aina hiyo ambayo itaingiwa na serikali kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya kimkakati na ambayo serikali kupitia Baraza la Mawaziri imeridhia masharti hayo yatumike. Marekebisho hayo pia yatasaidia kuepusha serikali kuingia kwenye migogoro inayotokana na ukiukwaji wa mikataba iliyoingiwa baina ya serikali na wawekezaji wa kimataifa. Mheshimiwa Naibu Spika, Mswada wa Sheria ya Marekebisho ya Sheria mbalimbali namba 3 wa mwaka 2021, yaani the Written Laws Miscellaneous Amendments number 3 Act 2021, unapendekeza kufanya marekebisho katika sheria 14 kwa lengo la kuwezesha utekelezaji wa mradi wa bomba la mafuta pamoja na miradi mingine yenye mikataba ya aina hiyo inayotekelezwa au inayokusudiwa kutekelezwa na serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, masuala muhimu yaliyozingatiwa katika mswada huu ni pamoja na kuongeza vifungu na vifungu vidogo vipya katika sheria husika kwa lengo la kukidhi malengo ya jumla yaliyoelezwa hapo juu. Mheshimiwa Naibu Spika, sheria zinazopendekezwa kurekebishwa kupitia mswada huu ni kama ifuatavyo. Kwanza, sheria ya mawasiliano ya kielektroniki na posta sura ya 306.
Pili, sheria ya usimamizi wa mazingira sura ya 191. Tatu, sheria ya ushindani sura ya 285. Nne, sheria ya mashauri ya serikali sura ya 5. Tano, sheria ya bima sura ya 394. Sita, sheria ya serikali za mitaa mamlaka ya wilaya sura ya 287. Saba, sheria ya fedha za serikali za mitaa sura ya 290. Nane, sheria ya serikali za mitaa mamlaka za miji sura ya 288. Tisa, sheria ya mamlaka ya nchi ya utajiri asili na mali asilia sura ya 449. 10, sheria ya mapitio na majadiliano mapya kuhusu masharti hasi katika mikataba ya utajiri asili na mali asilia sura ya 450. 11, sheria ya petroli sura ya 392. 12, sheria ya reli sura ya 170. 13, sheria ya barabara sura ya 167 na 14, sheria ya ubia kati ya sekta binafsi na umma sura ya 103. Mpangilio wa mswada. Mheshimiwa Naibu Spika, mswada huu umegawanyika katika sehemu 15, ambapo sehemu ya kwanza ya mswada inaainisha masharti ya utangulizi ikiwa ni pamoja na jina la sheria inayopendekezwa na tamko la marekebisho ya sheria mbalimbali zinazokusudiwa kufanyiwa marekebisho kupitia mswada huu. Mheshimiwa Naibu Spika, sehemu ya pili inapendekeza kurekebisha kifungu cha 6 cha sheria ya mawasiliano ya kielektroniki sura ya 306 kinachohusu utoaji wa leseni ya mawasiliano ili kuitaka mamlaka husika inaposhughulikia maombi ya leseni kuhusu mradi isiathiri makubaliano ya mkataba. Mheshimiwa Naibu Spika, sehemu ya tatu inapendekeza kurekebisha sheria ya usimamizi wa mazingira sura ya 191 katika kifungu cha 57 kinachozuia shughuli za kibinadamu kufanyika sehemu ya eneo la mita 60 la hifadhi ili kuweka masharti yatakayoitaka mamlaka husika kuruhusu pale inapohitajika shughuli zinazohusiana na miradi ambayo serikali imesaini mikataba yenye masharti maalum kufanyika katika eneo hilo. Mheshimiwa Naibu Spika, sehemu ya 4 ya mswada inapendekeza marekebisho katika sheria ya ushindani sura ya 285 kwa kuongeza kifungu kipya cha 11A. Lengo la marekebisho haya ni kuwezesha mamlaka ya tume katika vifungu vya 10 na 11 yanayohusu matumizi mabaya ya nguvu ya soko na uunganishwaji na utoaji wa makampuni yatekelezwe bila kukwamisha utekelezaji wa mkataba wa mradi wa bomba la mafuta wa Afrika Mashariki pamoja na mikataba mingine ya aina hiyo. Vile vile kifungu cha 12 kinapendekezwa kurekebishwa ili kuipa Tume ya Ushindani mamlaka ya kuongeza muda wa msamaha kwa ajili ya kwa zaidi ya miaka 5 kwa lengo la kurahisisha utekelezaji wa mikataba yenye masharti maalum iliyoingiwa na serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, sehemu ya 5 inapendekeza kurekebisha kifungu cha 16 cha Sheria ya Mashauri ya Serikali sura ya 5 kwa lengo la kuruhusu utekelezaji wa hukumu za mahakama kwa kukamata mali zinazohusiana na miradi ambayo kampuni imewekeza kwa mujibu wa mikataba maalum iliyoingiwa na serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, sehemu ya 6 inapendekeza kufanya marekebisho katika sheria ya bima sura ya 394 ambapo kifungu cha 133 chenye masharti kuhusu bima za miradi inayofanyika Tanzania kukatwa kutoka makampuni ya hapa nchini kinafanyiwa marekebisho ili kuruhusu miradi yenye mikataba maalum na iliyoridhiwa na serikali kukatiwa bima kutoka makampuni ya nje, hasa pale ambapo makampuni ya ndani yamekosa uwezo. Mheshimiwa Naibu Spika, sehemu ya 7, 8 na 9 zinapendekeza kufanya marekebisho katika sheria za serikali za mitaa, mamlaka za wilaya sura ya 287, sheria ya fedha za serikali za mitaa sura ya 290 na sheria ya serikali za mitaa mamlaka ya miji sura ya 288. Marekebisho katika sheria hizi yanazitaka mamlaka ya serikali za mitaa wakati zinapotekeleza majukumu yake kama vile udhibiti, ukaguzi na utoaji wa leseni zisiathiri masharti ya mkataba ya miradi ambayo imeingiwa na serikali na yenye masharti mahususi.
Mheshimiwa Naibu Spika, sehemu ya 10, 11 na 15 zinapendekeza kufanya marekebisho katika sheria ya Mamlaka ya Nchi ya Utajiri Asili na Mali Asilia sura ya 449 na sheria ya mapitio na majadiliano ya masharti hasi katika mikataba ya utajiri asili na mali asilia sura ya 450 na sheria ya ubia kati ya sekta binafsi na umma sura ya 103. Marekebisho katika sheria hizi yanapendekeza kufanya mabadiliko katika vifungu vinavyohusu wigo wa matumizi ya sheria hizo ili masharti yake yasitumike kwenye miradi inayohusu rasilimali ambazo sio za Tanzania kama ilivyo kwa mradi wa EACOP. Mheshimiwa Naibu Spika, sehemu ya 12 inapendekeza kufanya marekebisho katika sheria ya petroli sura ya 392 ambapo kifungu cha 140 kinafanyiwa marekebisho ili kuifanya EWURA iweze kutekeleza mamlaka ya kiudhibiti bila kuathiri utekelezaji wa miradi ambayo serikali imeingia ubia na ambayo ina masharti mahususi kuhusu utekelezaji wake. Mheshimiwa Naibu Spika, sehemu ya 13 na 14 zinapendekeza kufanya marekebisho katika sheria ya reli sura ya 170 na sheria ya barabara sura ya 167 ili kuwezesha mamlaka husika inayotekeleza kutekeleza majukumu yake bila kuathiri utekelezaji wa miradi ambayo ina masharti mahususi kuhusu utekelezaji wake. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya maelezo haya na kwa mara nyingine tena, ninaomba bunge lako tukufu liujadili muswada huu wa sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali namba 3 wa mwaka 2021, yani the Written Laws Miscellaneous Amendments number 3 Act 2021, na kuupitisha katika hatua ya kusoma kwa mara ya pili na ya tatu, na hatimaye marekebisho yanayopendekezwa yawe sehemu ya sheria za nchi. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kutoa hoja.
Waheshimiwa wabunge, hoja.